Mkuu wa Mkoa wa Iringa Kheri James ameongoza wananchi katika matembezi ya kuhamasisha usafi wa mazingira, yaani Walk and Pick, yaliyoambatana na zoezi la uzinduzi wa kisima cha maji safi katika shule ya msingi Nyumba Tatu katika kata ya Ilala ndani ya halmashauri ya manispaa ya Iringa. Matembezi hayo maalum yaliyofanyika Agosti 30, 2025 yameandaliwa na kuratibiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya EnviBright ikiongozwa na mkurugenzi wake Paul Myovella, lengo likiwa ni kuhamasisha usafi na kuhakikisha mkoa wa Iringa hususan manispaa ya Iringa na kata zake inaendelea kuwa safi na kuongoza kwa usafi nchini pamoja na kuepuka magonjwa ya mlipuko yatokanayo na uchafu wa mazingira.
Tumeandaa matembezi haya yakihitimishwa na tukio muhimu la uwekaji wa jiwe la msingi la kisima cha maji pamoja na matanki na mfumo wa umwagiliaji katika shule ya msingi Nyumba Tatu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesikia tamko lako la kuahidi zawadi ya shilingi milioni 5 kwa kata zitakazofanya vizuri katika usafi. Hii ni motisha kubwa kwetu wananchi wa Ilala, na naomba nikuhakikishie kuwa tumejipanga vyema kushinda na tayari tumeunda kamati ya kudumu ya mazingira itakayoshirikiana na viongozi, wananchi kuhakikisha tunakuwa sehemu ya usafi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda pia kusisitiza nia yangu ya kweli katika kuleta maendeleo ya kweli nyumbani kwetu. Mimi ni mzaliwa wa Ilala na nilipata elimu ya awali katika shule ya msingi Nyumba Tatu na baadaye kuendelea katika shule ya sekondari ya Mlamke. Kwa hiyo ninaposhiriki katika miradi hii ya usafi na ya maji, si kama mgeni bali kama mtoto wa Ilala ninayerudi kutoa mchango wake. Nia yangu ni kuona kwamba shule nilizosoma na jamii ninayoishi ndani yake zinaendelea mbele kwa ustawi wa maendeleo endelevu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, EnviBright imejipanga kwa shule, si kwa shule ya Nyumba Tatu pekee, bali kwa shule zote tatu za kata ya Ilala. Tunakusudia kuchimba visima na kuviwekea matanki ya maji ili kuondoa kabisa changamoto ya maji mashuleni. Kazi hii isingewezekana bila msaada wa wadau wetu. Napenda kutoa shukrani za kipekee kwa Fair Agro chini ya mkurugenzi wake Mr. Suleiman Faraj, nafikiri nimemwona hapo, kwa ufadhili wao. Lakini pia natoa shukrani kwa Rotary na Rotaract kwa kudhamini vifaa vya usafi ikiwemo mapipa ya takataka. Vile vile tunatoa heshima na pongezi maalum kwa Baraza la Wazee Mkoa wa Iringa kwa uwepo wao na ushirikiano wao wa dhati katika masuala ya kijamii. Hekima na busara za wazee wetu ndio msingi wa mshikamano na maendeleo yetu ya kijamii. Pia tunawapongeza Alalabs Tanzania, Iringa Talk Show, A Green Mind pamoja na wadau wengine wote walioungana nasi leo kushirikiana kwa ushirikiano huu. Ndugu wananchi wa kata ya Ilala, tuendelee kushirikiana, tusimamie usafi wetu, tushirikiane na kamati ya mazingira tuliyoanzisha na tuwe mfano bora wa kata safi na yenye mshikamano. Tukifanya hivyo tutashinda zawadi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini zaidi ya hapo tutajijengea jamii yenye afya na maendeleo ya kudumu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki kata ya Ilala, Mungu ibariki mkoa wa Iringa na Mungu ibariki Tanzania.
Ilala oye! Ilala safi! Usafi oye!
Kwa niaba ya wananchi wa mtaa Nyumba Tatu, tunashukuru uwepo wa Kheri James kuja kwenye kata yetu na kutufungulia kisima ambacho watoto wetu watafaidika nacho, kwa sababu tulikuwa tuna uhaba wa maji. Tunashukuru sana, karibu sana, Mungu akubariki. Sina mengi, tupo kwa ajili ya kukusikiliza bosi wetu. Karibu sana.
Makofi kwa mwenyekiti.
Oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, kaka yetu Comrade Kheri James, awali ya yote tukupongeze kwa kazi nzuri unaoendelea kuifanya ndani ya mkoa wako wa Iringa, lakini pia tukushukuru kwa kutenga muda wako. Tunafahamu na mambo mengi kwa siku ya leo, lakini ukaona ni faraja kwa sababu na wewe ni muumini wa mazingira na unapenda usafi. Ukaona ni vema ushiriki katika matembezi haya na wananchi wako wa kata hii ya Ilala pamoja na viongozi wote ambao wamejumuika katika tukio hili adhimu. Sisi tukushukuru. Mimi naitwa Zaina Mlawa, mkurugenzi wa manispaa ya Iringa. Siku tatu zilizopita nilipita hapa kwa ajili ya kukagua maandalizi yanayoendelea Na nilimpa moyo kijana nikamwambia tuko pamoja, na hili lisiishie hapa Nyumba Tatu, liende katika shule nyingine zaidi, na sisi tutampa ushirikiano kwa lile ambalo atalihitaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa haya machache naomba tukushukuru na tukuombe, tutapokuhitaji basi tutaomba ushirikiane nasi katika matukio mbalimbali. Asante sana.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Kheri James pamoja na viongozi wenzangu na wananchi wa kata Ilala hasa mtaa wa Nyumba Tatu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakukaribisha sana nyumbani katika hii shughuli ya kimaendeleo. Kwanza swala la usafi, ile ahadi yako ya kitita sisi mtaa wa Nyumba Tatu tutaichukua kwa kipindi cha muda wote, na tunahitaji sana, na uona mtaa wetu ni msafi, na chini ya mwenyekiti wa mtaa na kamati yake ya mtaa na wananchi kwa ujumla wanashughulisha kwa kila siku kuhakikisha mtaa wetu unakuwa msafi, na zaidi kile kitita chako tunakihitaji sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana.
Ilala oye! Ilala moto! Usafi oye! Nyumba Tatu moto! Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mungu aliyetupa kibali na uwezo wa kushiriki katika mpango huu ambao tumejishirikishana wote kuhakikisha mji wetu unakuwa safi. Lakini pili ni washukuru kila mmoja kwa nafasi yake, kwa namna ambavyo ameweza kuacha shughuli zake nyumbani na kushiriki katika jambo hili kubwa. Tujipigie makofi mengi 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 sana. Lakini pia ni washukuru wakuu wa taasisi mbalimbali na mashirika. Nimeona Legacy hapa, nimemwona ndugu yangu Suleiman na wengine. Taasisi nyingi sana ziko hapa kuunga mkono jitihada ya utunzaji wa mazingira. Hili ni jambo jema. Sisi tunaendelea kuamini kwamba Iringa imara tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Tukiwa wamoja na tukawajibika, tutakuwa na mkoa wa mfano kwa kila jambo. Na ndio maana leo nimefarijika sana, nimeona private sector, public sector, mtu mmoja mmoja, wote tumejitokeza kwenye jambo hili. Ujumbe wangu wa kwanza, ninapongeza kazi iliyofanywa na EnviBright kuhamasisha programu hii ya Walk and Pick ya kukusanyika pamoja na kusafisha mji wetu kwa pamoja. Programu ambayo imesaidia watu kufanya usafi, lakini pia kufanya mazoezi ya kutembea na kuimarisha afya. Tujipigie makofi mengi sana kwa jambo hili kubwa na zuri. Lakini tunalipongeza jambo hili kwa sababu ni sehemu ya kutamadunisha suala la usafi katika maeneo yetu. Swala la usafi lazima litamadunishwe, watu walizoee, walifanye mara kwa mara kwa faida ya mji na kwa faida ya mtu mmoja mmoja. Ziko faida za kufanya usafi na kutunza mazingira. Faida ya kwanza ya usafi ni kuepukana na maradhi ya mlipuko. Faida ya pili ya usafi ni kutengeneza muonekano bora wa mji wenu. Mkiwa mmepambana na maradhi na mkawa na muonekano bora wa mji wenu, mnachochea biashara, mnachochea huduma na mnakuwa ni jamii yenye ustawi safi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu wa kata ya Ilala na mkoa mzima wa Iringa, swala la usafi na utunzaji wa mazingira tulifanye kuwa ni jambo la msingi katika maisha yetu. Mtaa kama huu hapa wa Nyumba Tatu, kama tukiruhusu kila mmoja atiririshe maji hovyo, atupe taka hovyo, kipindupindu kikija hapa hakitoruka nyumba, kitapita kila nyumba. Lakini tukihakikisha tumefanya usafi na mji wetu kwa usafi, maradhi ya mlipuko hayawezi kutokea na matokeo yake tutakuwa salama. Lakini nyinyi wote mnafahamu maradhi ya mlipuko yanapokuja, si tu yanachukua maisha yetu, lakini pia yanaathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja. Pesa ambayo ungeitumia kwenda kununua mahitaji, utaitumia kwenda kuhudumia gharama kubwa sana hospitalini kupambana na maradhi ya mlipuko. Kwa hiyo ni vyema sana kila mmoja akahakikisha anapambana na utunzaji wa mazingira na anapambana na usafi wa maeneo yake. Na kwenye hili tunahitaji usafi wa mtu mmoja mmoja na usafi wa maeneo yote. Mwenyekiti wangu wa mtaa, nikupongeze sana. Leo nimepita huku aisee, tupige makofi mengi sana kwa wananchi wa mtaa huu. Mpaka nikawa najiuliza hapa niko Ilala ya Iringa ama Ilala ya Dar es Salaam? Barabara safi, mitaro safi, kila nyumba inayopita kuna mtu yuko anasafisha eneo lake. Naona uchafu unachomwa, naona miti inamwagiliziwa. Jipigieni makofi mengi sana watu wa Ilala. Leo kama ingekuwa ile milioni 5 inatoka leo, leo mlikuwa mnaondoka na dodo hapo. Mambo mazuri kabisa. Nimefurahi sana na namna ambavyo kila mwananchi amebeba jukumu na wajibu huu kaufanya vizuri. Na mwenyekiti, wewe ni mtu wa mfano, tunakutegemea sana. Kama ambavyo wamefanya leo chini ya usimamizi wa ndugu zetu hawa EnviBright, sasa jipange. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wewe mwenyewe ongoza mapambano haya. Ongoza mapambano haya. Na pale unapokuta kuna changamoto tupo. Tupo, tuambie bwana mkuu, mimi nataka nifanye jambo kama lile lakini nakosa gloves tu, tutakuletea. Nakosa mifagio tu, tutakuletea. Wewe utakuwa mwenyekiti ambaye utapata msaada mkubwa kutoka kwangu kabisa, kwa sababu leo umetuheshimisha. Umetuheshimisha. Lakini jambo la pili, ni lazima viongozi wa serikali za mitaa mjenge utamaduni wa kucompliment, kuunga mkono jitihada za watu binafsi wenye lengo na nia ya kusaidia ustawi kwenye maeneo yenu. Leo hii Taasisi moja tu ya EnviBright imefikiria ubora wa jambo hili, umuhimu wa jambo hili, ukawaalika watu kutoka pembe zote za halmashauri yetu kuja hapa. Watu wa namna hii ni wengi. Tunayo tabia ya kuhofia watu wenye nia njema kwenye maeneo yetu. Anatokea mtu anataka kufanya jambo, anataka udiwani wangu, anataka mwenyekiti wangu, anataka nini. Sasa tukianza kuwahofia watu wenye nia njema, hatuwezi kutusua. Hatuwezi kutusua. Akitokea mwalimu hapa ana jambo zuri, tumuunge mkono. Akitokea kijana ana jambo zuri, tumuunge mkono. Akitokea mwanamama hapa mtaani ana jambo zuri, tumuunge mkono. Tunapozidi kuwaunga mkono watu wenye mawazo makubwa, tunaendelea kufanya mkoa wetu kuwa bora zaidi kwenye mambo yote. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo vijana kama hawa, mkurugenzi huyu kijana kabisa wa EnviBright, ndugu yangu nani Po na wengine, waungwe mkono. Mimi nachotaka kuwaambia, Iringa imebarikiwa watu wenye akili, watu wenye upendo na watu wenye uwezo. Tunachotakiwa kukifanya ni kumpa nafasi kila mwenye jambo jema liweze kufanyika kwa maslahi ya Iringa. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, huu mkoa utakuwa mfano kwenye kila kitu. Lakini kwa jambo la usafi, sisi usafi ni utamaduni wetu watu wa Iringa. Sisi usafi ni utamaduni wetu, kwa hiyo ni lazima tuuenzi, tuusimamie na tuendelee vizuri. Lakini pia utunzaji wa mazingira. Kwenye utunzaji wa mazingira yako baadhi ya maeneo tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye upandaji wa miti. Unapopanda mti hakikisha huo mti ni mti wa kivuli. Unapopanda mti hakikisha huo mti ni mti wa matunda. Unapopanda mti hakikisha huo mti ni mti wa dawa. Unapopanda mti hakikisha huo mti ni mti wa mbao. Unapopanda mti hakikisha huo mti ni mti wa mapambo, utapendezesha eneo lako. Usipande mti ambao hauna faida. Kila mti unaopanda kwenye nyumba yako hakikisha kuna faida utaipata kwenye huo mti, na kwa sababu kuna faida unaisubiri, utaujali ule mti, utaupenda ule mti, utauhudumia ule mti. Lakini ukipanda mti ambao hauna faida, hautakuwa na morali ya kuuhudumia. Lakini ukijua huu ni mpapai, nitavuna mapapai, ni mpera, nitavuna mapera, ni maembe nitapata, ni machungwa, utauhudumia. Ukijua ule mti unatibu malaria, unatibu nini, utauhudumia. Ukijua ule mti utakuletea kivuli, utauhudumia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukachagua aina ya miti ambayo tija yake itatuhamasisha matunzo yake. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi wenzangu kwenye eneo hili la utunzaji wa miti. Asilimia kubwa ya mazao tunayachukua masokoni sasa hivi yanamwagiliziwa kwa madawa, yanatunzwa kwa madawa. Wazee wetu zamani alikuwa anachuma embe anakula bila kuosha. Tulikuwa tutumii madawa kwa wingi, lakini leo maembe yana madawa, machungwa yana madawa, nyanya zina madawa, vitunguu vina madawa. Ni muhimu unaponunua vitu sokoni, hakikisha unaviosha ndio unatumia. Unaweza ukawa ni kweli unakula matunda, lakini unakula matunda machafu yanakwenda kutengenezea maradhi mengine ambayo yatakusumbua. Kwa kwenye swala la usafi, si tu usafi wa kusafisha viwanja, pia usafi wa nyumbani, usafi wa vyakula vyetu na usafi wa mahitaji ya msingi ni jambo la msingi kwa kila mmoja wetu hapa ndani. Baada ya maelezo haya, asanteni sana na Mungu awabariki sana Wanairinga. Asante, hongera sana mwalimu. Nikutakia kila heri.
Moja limeenda ofisi ya kata.
Asante sana. Haya, jamani nawashukuruni sana. Sana sana. My brother, I really appreciate your support. Asante sana bwana. Jamani, asanteni sana. Selemani. Selemani eh?
Suleiman.
Suleiman, na ndio Selemani yenyewe hiyo. Asante sana bwana. Nawashukuruni sana. Jamani, asanteni sana. Haya haya. Na hiyo ni kwa ajili ya
Hiyo ni filter
okay.
mfumo wa umwagiliaji wa shamba.
Ah.
Suleiman ametoa mfumo wa eka moja
Wa drip irrigation.
I see.
Drip irrigation mfumo moja na tenki ya lita 5,000
Ehe. I see. Tumpigie makofi huyu bwana, makofi mengi sana.
na pampu
Kwa ajili ya bustani.
kwa ajili ya kunyonya maji kupandisha juu, alafu maji
umwagiliaji.
Ah.
yatakapokuwa yamepanda ndio tutasupply kule kwenye shamba.
Kushuka kule shambani, safi sana. Na mkuu wa shule si ana bustani hapa? Na bustani, safi sana.
Na tunaandaa wenyewe, tunaisimamia kule chini.
Miche watapewa pia, of course, miche ya nyanya, miche ya hoho, miche ya pilipili.
Safi sana. Na miche ya kutosha. Oh, safi sana. Mwalimu, mambo yako mazuri. Ah, usipunguze sala zako, zidisha sadaka. Ah, safi sana. Ah, jamani, asanteni sana. Asanteni sana. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti. Utaratibu unasema kiongozi yoyote wa serikali anapoingia kwenye eneo la mtaa, mwenye mamlaka makubwa kuliko wote pale anakuwa ni mwenyekiti wa mtaa.
Mtaa.
Kwa hiyo ndio tajiri hapa.
Amina bosi.
Bwana, tunaingia kwa ruhusa na tunaondoka kwa nini?
Kwa ruhusa.
Haya, turuhusu tuondoke sasa.
Asanteni sana, karibuni sana.
Jamani, asanteni sana. Mungu awabariki, nimewaona nimefurahi. Mama, asanteni sana bwana. Mungu awabariki sana. Asante jamani, asanteni sana. Jamani, asanteni sana. Haya haya, shukrani jamani, asanteni mama. Leo tumewatembeza kweli kweli. Asanteni mama, Mungu awabariki sana. Asante. Wazee wangu, asanteni sana. Nawashukuruni sana. Asante sana baba. Ah, Mungu ni mwema. Asante. Tunaendelea nayo. Baba, asante. Mungu akubariki sana. Haya haya, asante. Haya jamani, asanteni sana. Haya, asanteni. Shukrani sana wote.